Yanga alishiriki klabu bingwa, alishiriki shirikisho. Simba alienda kushindana. Angalia watu wawili hao, kuna kushindana na kushiriki. Sasa hao walikuwa washiriki. Simba Sports Club kwanza, sema Simba oye kabla sijaendelea mbele.
Niseme unataka kunichonganisha mzee.
Simba oye kwanza. Nikuchonganishe tena?
Basi ngoja tu niseme Simba oye.
Sasa swala la kusema ni basi hapo unanikosea.
Simba oye.
Sema kwanza, rudia kauli yangu.
Nisemeje?
Iheshimu sentensi yangu.
Ndio.
Sema Simba oye.
Simba oye.
Bingwa ambaye mwaka 2024-25 analitoa kombe lake kama kawaida yake.
Mnachukua hii kombe mnachukua?
Dalili ya mvua ni mawingu. Hii ni misemo ya mababu zetu. Dalili ya mvua?
Ni mawingu.
Ukiona mtu kaishapiga hatua moja, mwacheni aendelee. Usitake kumvuta shati kwa kumharibia. Unajua kuna timu ndio inaharibu ligi ya Tanzania. Ndio inaharibu ligi ya Tanzania.
Mzee, kuna Zamalek kule mzee.
Zamalek kafa ngapi hapa?
Ndio bingwa mtetezi mzee.
Si tunajali Zamalek. Unamjua Zamalek huyo huyo. Golini Juma. Alibaki hajabaki pale?
Alibaki.
Golini Juma Kaseja, unamjua Juma? Golini alidaka Juma. Zamalek huyo huyo. Bingwa vile vile. Simba katoboa. Sasa unaongelea kutoboa kwa Simba bwana. Bwana narudia tena, sema Simba oye.
Simba oye.
Hilo neno.
Bwana, ulivyokuwa unazungumza namuona mwenyekiti Rashidi anatetemeka.
Bwana ni lazima atetemeke.
Yaani unagusa moyo wake.
Ngoja nikusaidie.
Ngoja au ni bwana Rashidi njoo hapa hapa bwana.
Ngoja. Kabla hujaniacha na kurudia hivi.
Aje hapa hapa, aje hapa hapa.
Katika watu ambao wana hasira za karibu, washabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Ni wa, yani kwanza ushakutana na washabiki wa Manchester?
Ndio mashabiki wa Manchester.
Ulishakutana nao? Kama vile mashabiki wa Yanga wana hasira za karibu. Yani hata mtu kimwambia ukweli, we muongo, sijui nini. Tuzungumze mpira, tuzungumze uongo.
Kwa hapa unakuta anaumia pale.
Ni lazima umie kwa sababu unajua iko hivi. Hakuna kitu kibaya kama ukweli. Unajua ukweli unauma. Tuseme ukweli japo roho inauma. Bwana Simba oye. Sitoacha.